Ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Utume TV, nikupende kukaribisha katika kipindi chetu cha AMKA NA BWANA. Bwana Yesu asifiwe. Ambatana nami katika somo letu la leo lenye kichwa cha habari kinachosema mtendakazi mkuu na mahiri. Nipende kukaribisha tuombe, Bwana akatuongoze. Baba mbinguni, Mungu mtakatifu, asante kwa zawadi nzuri na njema ya siku ya leo, umeiumba kwa namna ya ajabu. Mtumishi wako anayesikiliza somo lako la leo, unaenda kumbariki na kumuongoza, na unaenda kubadilisha tabia yake ifanane na ya kwako. Naomba hayo katika damu ya Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyosema awali kwamba tunatembea na kichwa cha habari kinachosema mtendakazi mkuu na mahiri. Fungu letu kuu linatoka katika Yohana 5:17 inasema, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Yesu anatenda kazi na Baba yake wa mbinguni anatenda kazi. Ambatana nami katika aya ya somo letu za leo. Inasema, mwanaume na mwanamke wanafanya kazi ya kuendeleza ukweli kuwa mgumu mara 10 kuliko jinsi ilivyo kwa kutafuta kuichukua kazi ya Mungu kutoka mikononi mwake na kuibeba katika mikono yao. Ndugu mpenzi mtazamaji, ukichukua kazi ya Mungu na kuibeba kama ilivyo, utaifanya kuwa ngumu mara 10 zaidi, kama somo letu linavyotuambia. Somo letu linaendelea kusema, mikono yao yenye ukomo wanafikiri kwamba wanalazimika daima kubuni kitu fulani ili kuwafanya watu wafanye mambo ambayo wanafikiri kwamba watu hawa wanapaswa kufanya. Wakati wanaotumia kufanya hivyo ndivyo unafanya kazi kuwa ngumu zaidi. Ndugu mpenzi mtazamaji, wanaume na wanawake wa leo wanatumia uwezo wao walionao na nguvu zao walionao kuichukua kazi ya Mungu na kuifanya jinsi ilivyo. Hapana, Mungu hasemi hivyo. Mungu anavyotaka ni kwamba tuwe na uwezo na nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu ili ifike mbali. Naendelea kusoma ndugu mpenzi mtazamaji, ambatana nami. Wakati unatumiwa kufanya hivi ndivyo unafanya kazi kuwa ngumu zaidi, kwa maana mtendakazi mkuu mahiri ameachwa nje ya utunzaji wa urithi wake mwenyewe. Wanaume na wanawake wanafanya kazi ya kubadili tabia mbovu za watu wengine ilivyostahili, wanafanikiwa tu kufanya uharibifu kuwa mkubwa zaidi. Wangefanya vyema kumwacha Mungu afanye kazi yake mwenyewe, kwa maana yeye hawachukulii kuwa wanaweza kuunda tabia, wanaweza kuunda upya tabia. Bwana ni mwema. Ndugu mpenzi mtazamaji, Mungu ndiyo pekee anaweza akatengeneza tabia mpya. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke, tegemea nguvu ya Mungu kuifanya kazi yake. Aya ya pili inasema kile wanachohitaji ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Kile wanachohitaji ni kujazwa na Roho wa Kristo. Mwanaume na mwanamke, unahitaji kuwa na nguvu ya Kristo kuifanya kazi yako na sio kutumia nguvu yako. Kama wakishikilia uwezo wake, watapatana na yeye, kisha watakuwa katika njia sahihi ili kupatana na wafanyakazi wenzao. Kadiri mwanadamu anavyopungukiwa na upole na unyenyekevu wa Yesu katika roho na tabia yake, ndivyo azidivyo kuona ukamilifu katika njia zake mwenyewe na kutokamilika kwa njia za wengine. Ndugu mpenzi mtazamaji, ukipungukiwa na upole na unyenyekevu wa Yesu, utaona njia zako ni sahihi. Lakini ukiwa na upole na unyenyekevu wa Mungu, utatambua kuwa njia ya Yesu Kristo pekee ndiyo sahihi. Tunaendelea kusoma na tunaendelea kutafakari. Ndivyo azidivyo kuona ukamilifu katika njia zake mwenyewe na kutokamilika kwa njia za wengine. Usalama wetu pekee ni kukesha na kuomba, kushauriana kwa pamoja, tukiamini kuwa Mungu atawatunza ndugu zetu afanyavyo kwetu sisi wenyewe. Kwa maana hakuna upendeleo wake Mungu atafanya kazi kwa ajili yetu pale tunapokuwa wanafunzi waaminifu na watendaji wa maneno yake. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwenye haki, atatenda lililo jema juu ya watu wake. Tunaendelea kusoma. Lakini kwa upande wa wafanyakazi, tunapokuwa na kudhihirika kwa namna hiyo ya kupuuza amri ya Kristo iliyo wazi kwamba tupendane sisi kwa sisi kama yeye alivyotupenda sisi, Hii Mungu anatoa kwa wafanyakazi. Amri ambayo ametoa ni Mungu ni ya upendo, tupendane sisi kwa sisi. Ndugu pendwa mtazamaji, na kualika tuipokee amri hii. Tunawezaje kutarajia kuwa ndugu zetu watatii amri za wanadamu wenyewe ukomo? Tarudia, tunatarajia kuwa ndugu zetu watatii amri za wanadamu wenye ukomo na kanuni za maelezo zahiri ya jinsi kila mmoja apasavyo kufanya kazi. Hekima ambayo inatuagiza sharti isiwe ya kibinadamu. Sheria ambayo inapaswa kutuagiza ni sheria moja tu, ni sheria ya Mungu. Sheria ya mwanadamu haipaswi kutuagiza. Ndugu mpenzi mtazamaji, maneno ya Mungu yanaendelea kusema, vinginevyo itathibitisha tu daktari ambaye hawezi kuponya, bali atakuwa anaangamiza tu. Tungefanya vyema kumtafuta Mungu kwa moyo wote na kuacha kujikweza na kuwa ninyi nyote ni ndugu. Tusome katika kitabu cha Testimony to the Ministers and Gospel Workers, gombo namba 100.